Una imagine bodyguard akaongeza body count. It's sad by
Alafu na yeye chef akakula mali ya wenyewe.
Tecno. Jua Tecno unaweza kuta hata inaweza saidia kupika.
Yeah.
Battery yake ikonektiwe kwa kuka.
Tekno hata unafungua tu nini? Unafungua tu Instagram.
Inakuwa moto.
Scroll mbili tatu alafu unaekelea sufuria. Nyamũ ĩyo ni.
Nyamũ ĩyo ni.
Wĩna ma?
Ndĩna ma?
Nyamũ ĩyo ni.
Ĩ sawa.
Ah, tũthiĩ rĩu. Kwani ni kesho?
The Uugi Podcast episode, hii ni episode 3 ama?
Select episode 3. Select silent audio for the podcast.
Very sorry.
Yeah. It's time to put your phones on D&D because it's about to go down. Sio hiyo yenye mnafikiria because we are not gay.
Ile. So yo. Sawa, acha ni set.
Unajua leo product placement kidogo tuko tuna vitu mbili.
Leo tunakunywa juice.
Alafu hizi zingine tunakunywa juice.
Ni kama mkuru.
Kuna moja red kuliko ile, one is browner than the other.
No, si unajua pH levels are different.
Yeah.
Yes. So niliweka litmus, it turned a little bit brownish. Sijui mbona, sijui hiyo reaction.
Yangu iliingia indigo.
Ilienda ini indigo.
Yes. Eh?
Ni oh, litmus, yes.
Litmus. Hi, how was your week?
I think this has been one of the most eventful weeks in the social spheres.
A very eventful week.
Acha niseme hivyo.
Aya, what is happening? What is happening bwana? Sisi wenye kidogo kidogo sisi wenye tunangojeanga status za watu ndio tujue nini inaendelea kwa hii dunia.
Tuanzie wapi? Sijui tuanzie wapi. Teremke kule Bongo.
Ah, tuteremuke Bongo.
So,
Ndugu zetu wa Tanzania, habari zenu?
hamjambo.
But then nisikianga kuna nini?
Mwambaje, eh?
There's a new genre of music, bongo and amapiano. Inaitwa bongo piano.
Bongo.
Apparently ni moto. Na ilianzishwa na nani? Ilianzishwa na Diamond.
Diamond, of course.
What's happening in Bongo?
So, last week there was Papa Jones. No, Papa Jones tu, yani the OG, eh?
The OG.
Yani si unajua tu lazima tu OG wakuwe respected.
The OG must be respected. Yeah, of course.
So in the quest for that respect, jamaa aliamua kwenda all out, guns blazing.
Alidu?
Aliamua, alitoa, there's a clip alitoa on IG that challenging the Tanzania rappers, yani marappers wa TZ.
Yeah. TZ marapa bado wako?
Okay, si tunajua kina Fid Q na kina Rostam nini.
Nilikuwa nimeacha nini? Rostam. We!
Unajua tumezoea wale wakare.
Hey!
Siku hizi unajua mapenzi, unaongea sana mapenzi. So akafanya nini? Akafanya video challenging.
Ikiwa challenge.
Actually aliwapea sijui 24 hours to get ready, otherwise unajua venye alienda Nigeria akafanya.
Yeah.
This guy went to Nigeria and demolished them and he became the biggest in Nigeria.
Yeah.
We even won an award there. Ni huyu jamaa yenyewe.
He became the biggest rapper in Nigeria.
Man, yeah, I want such kiburi. So jamaa ameenda TZ.
Hey, Kiburi FC naona leo bana. Hey.
I mean, lazima.
Hey, sasa msurvive onslaught ya Tottenham alafu sasa ati sasa ya nini ya Nottingham ati sasa hey.
Hatuwezi kubali tena kuniniwa tena. Ati watupeleke kichakani, tufanyie bad manners. No.
OG ni OG.
OG ni OG. So akatoa hiyo clip inviting Tanzania rappers waamke, like I need to kusikia a reply from you guys. So jana I guess morning hours aka release ngoma.
We?
Let me tell you, that song is fire. Mpaka wa TZ wameikubali.
Amesalimu amri.
Amesalimu amri.
Amesalimu amri wakasema OG ni OG.
Hey. So it's been trending by the way on Twitter sana.
Eish.
So ni ile vita ya nini? Ni ile vita ya Kenya versus Tanzania. But then kuna kitu niliona IG nikipita pita, kijana wangu mnoma sana.
Muchas.
Kijana wangu mwenye hapendi bugdha alijiamuru kama ni yeye anaongoza hiyo the assault, hiyo squad ya assault rappers wa mle mle Bongo.
Mwitazi msanii yupi?
Simple Boy.
Ah!
Kijana wangu, kijana wangu.
Simple boy, Simple boy. Eh?
Yeye tu zinaitangwa subliminals.
Eh.
Anazidrop tu. Sasa shida ni apige own goal. Unajua hii vita venye nini? Sitaki jamaa asipige own goal bada.
Simple boy anaweza tupiga own goal vibaya.
Already tuko on the map.
Tuko pale.
Sasa
Sasa ageuze sha. Badala ya missile ikae hivi.
iangalie Kanairo. Na unajua wa jamaa wakipata pahali kwa ku comeback, cause hiyo nayo imewa destroy that song. Hey, manzi, jamaa amepiga gwada ya Bongo Flava. Eh? Na nini the same matching.
Na?
Hiyo nini clad yenye amedunga kwa hiyo video ni sweatpant. Unaona venye sweatpant inakuanga na hoodie.
Iko na hoodie yake.
So ni Bongo Flava, Bongo Flava. Na verse ya mwisho anaichapa na kibongo.
Well, ni Kiswahili hakuna kibongo but
No, unajua kile cha msera wangu wewe. Tunene kuna dadeki.
uko na manto.
Hiyo ni trending moja by the way. Trending nyingine.
Social sphere.
Social, tukue tu kwa social sphere.
Ingia tu social sphere alafu
Beshte yako juzi umepeana nini hapa ila
ai, ai, hiyo kitu hata haijazeeka.
voice yetu last episode umetoa venye jamaa anajua alipeana smooth kuwa smooth nini.
Guy! Last story. Smooth operator ni nini Steve Harvey? Oi, guy.
Hiyo story.
Lakini vile Waswahili wasemavyo, siku ya nyani kufa, miti yote lazima inateleza.
Teleza. Ilibidi Marjorie pia aliteleza. Nasema kuteleza kitabia kidogo. Sio unyefnyefu.
Alidu? Najua kuna wenye hatujui alifanya nini.
Oh, apparently ni nduru tunaweza ziamini venye.
Nduru za kutoaminika.
Oh, unajua lazima uamini Twitter. Twitter haiwezi danganyana. So apparently the bouncer and the chef
Walichangamkia mali.
inasemekana hivyo.
Oh my God.
So now you can imagine. By the way, that story is very, it's weird in so many ways.
It's very, very fresh.
I mean, huyu ni kansela mwenyewe. Anaitwa aje kwa Kiswahili sanifu? Unajua leo juu ya bongo
Leo tuko bongo, tuko bongo sasa.
twastaftahi na Kiswahili mufti.
Sasa bouncer anaitwaje na Kiswahili?
Usi don't. Bouncer anaitwa aje bouncer?
Bouncer anaitwaje na Kiswahili? Security.
Najua tu ana misuri misuri.
Yeah, misuli tinginya.
Miramba minne misuri tinginya.
Misuli tinginya. Yule jamaa wake wa usalama.
Usalama wa karibu.
Usalama wa karibu. Ama bodyguard pia inaitangwa aje na Kiswahili?
Kuna venye wanaitangwa ni weather.
We.
So najua wewe una imagine bodyguard akaongeza body count.
Wewe endelea story, nitakuchangamsha.
It's sad but
Alafu na yeye chef akakula mali ya wenyewe.
so much was cooking in that mansion.
Oh my God.
Hey,
Chef ni mpishi, okay? Sasa. Hey, bodyguard.
we?
We, hey. Ngai akipole.
Unajua venye ni weird wewe.
No gũtirĩ itathekagwo.
Manzi hata afadhali ingekuwa mtu wa mbali.
Ai. Oh, mlinzi binafsi.
Pale karibuni, wa karibu.
Mlinzi binafsi.
Sasa huyo alichukua matters into his own.
Nini aliamua
Aliajiriwa kushika doria. Badala ya doria akashika bibi ya wenyewe.
akashika Doris. Sasa unajua, madam angekuwa anaitwa Doris ingekuwa poa. Alishika Doris. So yeah. So the story is still growing.
The story is still cooking.
So apparently ni kama wanataka settlement. I think they are going to go for a divorce. Unajua hiyo ni half.
Lakini
Mazeka half hapo ni kitu kama 200M hivyo.
but for the longest time I've always seen kuna hii saying yenye inakuanga, si saying per se, ni observation. Ule mwanaume mwenye anakuanga so boldly out there kusema venye anapenda bibi yake, venye anamchunga, venye anafanya nini. One, either ye ucheat ama bibi yake ucheat.
So afadhali sisi.
Ile mapenzi ya ile, unaona ile mapenzi ya kitambo ile ya we. Hiyo we.
Ilikuwa love language. What is your love language?
Hiyo love language ni we.
We. Ninashiana.
Nyina wadu. Unaona hiyo sasa? Hiyo sasa, hiyo ndio strong.
But hivyo ndivyo inafaa.
Hivyo ndivyo inafaa.
Unaona venye traditionally
Mapenzi unaona watu hata watu wazee wazee hawashikani mikono, hawana mahugs, hawana I love you, watoto.
hakuna.
Huh. 7 kwenda juu.
By the way, wako very busy.
Na wako sawa.
And those guys, they are usually very genuine.
Yeah.
Huyu jamaa hata mbele ya watu hawezi muintroduce ka this is my wife.
Alafu ujue kitu ingine ikwangi my wife.
My people. Yado akwa.
Nĩndoka na ũrĩa ũndugagira.
Kido hata si kido akwa.
Aza, aza.
Aya nĩo andũ akwa. These are my people.
Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩnuthia wa Mbũguo na nĩndagĩũka na andũ akwa, ndinoka ndĩ wika, nĩmeyuge.
Andũ akwa. Nĩmeyuge. Sawa, bibi ndio wanakuanga damage control inakuanga ya mabibi. Njĩtagwo Wanjirũ a Mwangi na Mwangi nĩ mũthuri ti hawa. So at least
Na nĩ tũtanaheirwo na ciana ithathatũ, ũrĩa mũkũrũ kuja wakijiintroduce hii mapenzi penzi mingi ati oh, I love my wife. Is it
I can kill anybody for her. We jamaa mpaka ilikuwa imepin, kuna Twitter na kwanga amepin na sijui kama ameunpin.
mapenzi bana.
Hey, see your wife manze.
Ya nini? Ya man.
Oh, ukisoma hizo comments.
Hiyo kitu inaniuma juu for the longest time like they've been the celeb couple
By the way, watu bana.
you could even learn from them nini.
Manze mpaka wametupea pressure bana.
Alafu sasa sad bit pia si watu young. Steve Harvey ako sijui 60 sijui ngapi.
Yaani mzee ka
Bibi yake ako well not that old, maybe 50 something.
toka nini we? Nako
Nakoneka ya gusube.
kama nini? Bugia chumvi.
No kagogo. Sasa kuna miaka ingine as in we expect drama kaa hizi lakini
I just hope ni clout, lakini hata kama ni clout huwezi chase hivyo.
si cloud. Hiyo si cloud.
Huyu mzee ameshapita place ya kuchase clout.
Hiyo si Steve Harvey jina kubwa.
It's okay.
But you see, you know what they say about, you know what they say about nini, about pain and artistry.
To each their own.
Sasa ile stand up inaenda kutolewa kutoka Steve Harvey bana, kutoka hii uchungu yote kwa moto.
Jamaa atapiga zile zinaitangwa aje zile ma one man show.
World tour. Hiyo 200 million anaitoa kwa hiyo nini? Atapiga stand up my friend. Hiyo sijui 200 250 million anatoa kwa hiyo stand up.
Zile mayat.
Rahisi sana eh.
Man. Sawa tu.
Hii wiki uko na mambo bwana.
Yeah.
What's popping?
Na alafu sasa pia tukakuwa na our not very beloved Kenya Power. Niko na swali by the way. Niko na swali moja.
Kenya Power.
I have a question. I know it's different, like the mechanics ni different, so engineers mtanisamehea, lakini tukijenga SGR as a country, very many people are pushing for electric trains kama nini, kama Ethiopia.
Electric. Ethiopia, yeah.
Does it mean hiyo siku, that fateful night saa 6, kuna jamaa zingekuwa Mtito Andei?
Hapo stima zipotee.
Sasa zimekwama. Una imagine?
Kitu lazima ingeundwa na backup.
Lazima una imagine ikuwe haina, alafu mnaona who are your providers
Kai. Aye.
and then mnaenda kurisk hivyo.
Pia. Very nice.
But I think on a serious note, I think Kenya Power anafaa kutake responsibility for it.
They wouldn't. It's not the first time.
I'm expecting a backlash. No, like this one, unajua JKIA. Unajua planes were be diverted, walikuwa wanadivertiwa Entebbe.
Waende nini? Entebbe.
Imagine. Oh, imagine airlines, I believe so many losses were made. Cause huwezi divert watu Entebbe alafu unini, lazima uwaeke vizuri, walale pahali pazuri.
Na wanakuja Kenya. Na pia connecting flights za kutoka Kenya kwenda place ingine.
Connecting flights. Manze, that was ili ruin nini sana. It ruined a lot.
Kenya Power.
But at least the only good thing ilifanya ni ilikatika just ilikuwa time yenye Chelsea ilikuwa inacheza.
Without a blow, eh?
So the world was saved from the Rastaman.
From out of celebration.
Unajua hiyo squad imekuwa waras. Nduthi walijam. Watu jamaa nduthi walijam.
Oi guy.
Yeah, but I think that hey, the Kenya Power saga was bad. It was very bad.
Ya Kenya Power ilikuwa mbaya. Lakini
I'm just hoping wata nini, wata
hopefully
stand, wata improve. But at least JKIA wakuwe na plans za power. I mean, I make sense.
standalone backup nini.
Manini, ma plant kubwa ya clean power.
But plant kubwa ya clean power hiyo ni tricky.
'Cause well, it's very doable.
Juu either ikuwe nini? Solar
It can be solar inaweza.
can be solar, especially for the lighting.
I think huko si ni Utawala na ni vast plains na kuna jua, exposure ya jua ni mingi.
Ni mingi.
Unajua hiyo solar venye inge solar, ma inverters, there are so many nini batteries za backup, zile ma UPS, na UPS zinakuwa na batteries, battery packs bigi that can really help, cause manzie lights za runway hakuna.
Solar inaweza do.
Okay, sijui lakini must have been crazy. Mimi ni movie tu nilikuwa na watch ikanini ikakatizwa, niliendelea tu nini so
Ikakatika. Hiyo Friday nilikuwa nimepelekwa out. Yeah, vitu za fine dining. Sasa hata stima ikipotea mimi sikujua.
Steve Harvey.
Juu kwenye tulikuwa generator just kicked in and moved on with life.
Okay.
Yeah.
We, nini kibanda unasikia?
Watu wa Kibandaski, watu tunawapenda lakini
Madhe wa kibandaski unasikia?
Friday kidogo tulikuwa
Jana ningekuja alafu stima zipotee ningejipata ndani ya sufuria. Generator wapi? Unasikia ameanza kuuliza, "We customer, nani ako na simu iko na charge washe torch?"
karibu wewe na Tecno.
Tecno. Ja Tecno unaweza kuta hata inaweza saidia kupika. Battery yake ikonektiwe kwa kuka.
Tecno hata unafungua tu nini? Unafungua tu Instagram.
Inakuwa moto.
Scroll mbili tatu alafu unaekelea sufuria.
Mchere ukahia.
Nyamũ ĩngĩruga nginya gĩtheri ĩyo.
Mchere ukahia. Nengereria thoguo.
Aki hatutaipata brand exposure ya Tecno.
Ah, tuta apologize.
The director atakata huko kwa
Tukigrow. Ah, bye. Yeah. But hiyo unajua ni it can be a pro feature.
Gani? Oh, Si nilionanga ati inaweza charge simu ingine. Iko na reverse, nitango reverse sijui what.
Nani ndio Infinix, kuna Infinix ndio wametoa ingine iko na hiyo stuff.
Reverse battery charging. Yeah.
Yeah, it has a big battery. Ina charge simu zingine bana.
We.
So hiyo siku tutasema tulikuwa nasema tu kamchele kadogo.
Yeah, ni kakitu tu ati si ati eyes.
Hata haikuwa kitu serious.
Kwani hamjui jokes?
Kitu ndogo.
Sawa.
So ulikuwa na kitu kingine ya recap?
Actually, hiyo Friday, for me Friday was the highlight of my Of my week. Yo, a friend just called me up together with my wife, so took us out for dinner and we had a good time. It took us from what? From about 6:30 to midnight without using your phone. Ban. So we had a lot of catching up to do and pia tunaitreatingi kama therapy.
So hiyo time yote ungeingia X. I mean Twitter.
Unaingia X aje tena?
Ah, na hii jina ni mbaya by the No, unajua tunakuanga nini addicted to X, Twitter.
Ah, kuna there's some engagements you have so much fun you don't even hata huwezi jikuta kwa social media. Yeah. Which is a challenge yenye naonanga watu wengi wenye wako nayo. There's actually huu jamaa wa ma advice naitwa Simon Sinek. Nilikuwa sema in their organization, their boardroom, when you are going for a board meeting, like you are going for a meeting in their boardroom, they have a like part of the reception. As you're going into the boardroom, you leave your phone.
Ah. Wow.
So anasemanga like before a meeting starts, you get to ask somebody about their personal life, maybe wife, kids, and you actually bond more before the meeting, that it makes the meeting even much more better and much more productive, rather than mnakuanga mko board, kila mtu ako tu mnangoja meeting.
Jamaa anaangalia nini?
Oh, when was our meeting starting? We're starting at 11:30. Okay.
It's 11:25. I have 5 minutes of phone kureply messages.
Unaangalia ati sasa uko busy emails. Kama uliamua kufika mapema, fika mapema, juana na watu.
But that's a nice one.
Kaa tu. Yeah. But it's hard due the dopamine that comes from phones.
That's a nice one. Alafu it's something you have to grow as a culture kwa kampuni.
Yeah.
Cause manze
Nakaa tu.
unaanzia tu majamaa unawaambia mnajua ni aje.
But all walifanya nini? Walifanya cold turkey kabisa, and it was awkward for like 3 months, and then from there they yeah.
You grow into it.
Sasa kuna ingine pia inakuanga ya nini? Inakuanga ya mmeenda out na maboys. Saa mmeenda story nini nini, mko na maboys kaa sita ama saba. At the edge of hiyo meza mnaweka simu zenyu hapo, na hakuna kuweka simu silent, mnaweka simu hapo. Ikilia yako ikilia una buy round. Yako ikilia una buy round.
Mi naweza toka na pesa hivi, I can live drunk and still rich.
Sasa wale wazee wa kushinda wakiuliza, "Babe uko?
Uko?
Babe?"
Jamaa the whole week amejamia bibi.
Kwa hivi anaulizwa mara mbili, asema, "Eh, wadau, kesho niko na meeting asubuhi."
Unaharibu bibi, unaharibu.
Unaharibu we, unachoma. So some interesting things that I came across during the week. Ni you see, as for us, when we started to do the podcast, it's mainly like catch up, trying to share this stupid side of us and find a platform for it and hopefully make something.
Me, of course, I would.
Yeah. So kuna hii nini, Spotify. So Spotify wanajaribu kutoa nini, kutoa non, hii inaitwaje, non communication, like the way we talk or especially if it's music or podcast, they want to promote that because they have a lot of engagement and people are actually investing to make that kind of material. But the most interesting bit is among the top searches and among the top earning material for Spotify is actually white noise. White noise, background music, like kitu yenye unachukua like 3 to 5 minutes and then you have it on loop.
Falling rain.
Yeah, rain, streams of rivers, oceans.
Unajua that thing is disturbingly comforting.
True.
Plus post COVID kumekuwa na issue mob za nini psychology, but I have done it and a couple of nights.
Yeah. Za nini, mental health nini, yeah.
Mi play, unaona ukiplay hiyo nini, it's clean music, hiyo clean noise, white noise, you nini clean noise.
Yeah. Hiyo white noise, yeah.
See, white is clean. Tumeishi kuambiwa white is clean.
Okay, sawa.
So if you play that such good noises kama Kitu kaa raindrops, hiyo kitu induce sleep sana. Ama mgurumo ya kaa engine ya gari, it inakusoothe.
Inakusoothe, it's very, very soothing.
So people are actually,
So people are actually making a lot of money.
oh, you loop it.
You just loop it for like 3-4 hours and msee anakuja anaiplay, and the more watch hours you have, the more you
Unaenda ana doze. Unajua mtu amedoze, hiyo ni 9 hours na hata inaweza loop ikaa iko live, so it goes on and on and on and on and on.
simple. Yeah. It just goes kabisa.
Wow,
And like Spotify anasema this thing is like, okay, they are gaming the system now.
people are making nini out of it.
Yeah, people are making serious money from weka tu tutafute tu sauti.
Ametuwekea hii jeshi yetu kamoja. Unaona kitambo ulikuwa unasikiza Shell
Hiyo.
tulikuwa unaambiwa ati ni sauti ya ocean.
Unaweka hiyo ya nini?
Sasa utaiamplify ukia, it can be very nice sound.
Kabisa.
Hiyo una alafu pale kwa caption unaweka ingine very enticing.
Sijui a white shark attacking sijui what.
Jamaa zinalala tu. By the way, you know, if you look at hizo nini mob, hizo clips mingi, maybe mostly on YouTube, you are advised not to drive when listening to them because uta zone out.
Yeah, when listening to such juu hata kulala.
Afu kuna watu pia, there are other people who do talks. Unajua kuna mtu anaweza kuongelesha ulale. I think my maths teacher can make a very good career in that.
Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana.
Manze ulikuwa unalala. Sasa yeye okay, tulikuwa tumepea nickname sitaisema, but ilikuwa dawa ya kulala.
Ai, Opiriton.
So si mimi nimesema, everybody has heard, it's not me. So
Guy, kuna shule haiko na Piriton.
hakuna.
Hata sisi tulikuwa na Piriton wetu.
Kuna watu sauti zao ziu nini, ziu soothe. Ni kama chemistry double.
Really? Double chem alafu ni after umekula kisembe.
Umekula kisembe.
Bas.
Like mostly unakutanga ladies. Okay, sa for me if I was to listen to such a soothing voice, obvious ingekuwa a lady. Sasa una imagine
Actually some people find male voices very soothing. Especially nini? Especially mtoi. Inasemekananga like unaona venye mtoto sijui analala usiku halali ni, I wouldn't know, I don't have that experience. But there are some kids who wakichukuliwa na baba yao aekelewe tu hapa and then sasa the dad starts talking. Hiyo bass,
normal tu ni hiyo base.
it's apparently it's very soothing. Mtoto will just black out.
Ama venye paka ziu snow inakuanga kutu nini to doze nini zikule food yetu yote.
Ah, hiyo kitu haikuangi soothing. Hiyo kitu haikuangi soothing at all. Yeah.
Inakuanga threatening.
Unajua mara ya kwanza okay. Mimi nikilelewa kwenye nilikuwa na grow up, we didn't, the only pet, it was not a pet. The only pet we had was chicken. Hiyo sasa haiwezi kuwa pet. The only animal we lived with, the only animal we lived with was chicken.
Paka yo.
Sasa I had not experienced life with a cat. So one fateful day, budangu, tunaenda kusalimia anti yetu Nyahururu. Sure. Ndio sisi hao tukaenda Nyahururu tukadozi. Sasa kulala, mi usiku nasikia paka. Mi sijui. Mi sijajua hiyo ni nini.
Madaimoni.
Mi niliamka usiku nikasema huyo ni shetani mwenyewe. Shetani ametukujia. The devil is against us. Mimi sasa nilikuwa sijui class what? Class 4 or 5. Ninaamka nikasema hey, sasa nikukaa rada, nikungoje huyo shetani. Nikamngoja, sikulala. From around 3 to venye watu waliamka, I didn't sleep a wink. So kuamka asubuhi, naenda nauliza kuzo yangu, hey, ulisikia hiyo shetani alikuwa amekuja usiku? Uliza shetani mgani? Alikuwa sound, nikamwambia, ambia hiyo ni paka buda.
Kwani Murang'a paka
Hey, you see, we don't keep pets. It's too much of a hassle.
manze, paka hata sasa haso gani? Paka inajiosha, ina nini,
Hey, sasa nani anaipea food?
cleans after itself, inakula food tunatoshana hivi.
Paka gani?
Ama ni
Paka kitu unaona, as in, hata ikakutana na panya hata iwezi iongelesha. Kisha nakaa kuiambia
songa. Kuna hii clip ya nini?
Yeah.
Paka zinakula. Kuna kapanya kako hapo. Kanakula tu.
Yeah.
Ziko tu sawa. We are all eating. The nini, the enemy is poverty, is hunger. Hizo zinaambiana sasa, mbona tupigane? Mbona tunapigana? Ni tumehostiwa sisi wote. Let's work together.
Aya, sasa hii ni nini? Hii key story ni nice. Kuna hii story yenye tumetoka tu kuongelea do. Sasa kuna Wakenya hapa, Mkenya fulani after hii serikali ya nani imeingia, hii serikali ya Ruto ingia, among the promises alikuwa amesema ni Hustler Fund.
Sasa tawale.
Dynasty baya baya.
Sasa tawale.
Hustler tawale tawala. Sasa among the freedoms tulikuwa tunaletewa ni freedom from Fuliza. Sasa serikali ikakuja na yake inaitwa Hustler Fund.
Hustler Fund.
Sasa in the last 9 months, defaults za wale watu walichukua Hustler Fund na hawalipi zinachezea 3 billion shillings.
Hey, B.
3B. 3 billion shillings. Kenyans have just decided, you know what? Nah, we ain't paying.
I think I should be counted.
By the way, ulipewa limit ya pesa ngapi ya Hustler Fund?
800.
Ah, wewe ni dynasty. He, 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 he. Sisi watu wa 500.
Punch.
Ay, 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 ay.
Wow.
Sasa, ai, vibaya sana.
So watu wanachukua hii kitu na and I guess the more you ukichukua mara kadhaa inaongezewa limit.
Yeah, so that's the whole point. You borrow, you pay back, you borrow, you pay back, you borrow, you pay back.
That's why unajua in the first few months report ilikuwa kuwa people are paying.
So you see.
So I guess ilikuwa wakitafuta kalimit kapale.
Sasa ukifika mahali pesa yako unasikia sasa tuko sawa.
Kulipa twende.
Kama mbaya mbaya.
Wa.
It's unfortunate, but I think the government should consider CRB listing at the bare minimum.
Mzee unakuwa snitch sasa. So ape hints.
Ah, hapana, hii pesa bado ni yetu bana. Hii 3 billion iko na wananchi. Sisi bado tutalipa ushuru.
Sisi tunalipa ushuru.
Yeah.
By the way, ingetupe nini, ingetupe subsidy ya fuel, kitu kama hiyo.
Ah, hapana, ingetosha subsidy ya fuel.
Hata kaa ni kidogo, hata kaa itapunguza na shilingi mbili mbili kila mtu for 2 weeks.
Si uliona nini? Uliona venye kulikuwa na maandamano, expressway ikaharibika, hiyo kutengeneza ilikuwa ya pesa ngapi?
Wow.
700 million.
So maandamano kadhaa ngapi?
Ah, yeah.
Ni maandamano kama 4.
Maandamano kama 4 hivi. It's enough.
Hiyo pesa ya lakini Kenya is a sport.
Speaking of nini? Speaking of watu kulemewa, watu serikali kutafuta nini pesa. Sasa KRA wamesema wako na access ya pay bills na till number.
Till numbers.
Sasa kama wewe uko na pay bill, uko na till number.
Mimi sinaga. KRA, I'm announcing I don't have a till number.
Yeah.
Any till number associated to my name is not me.
It's null and void.
No.
Ulikuwa umefungua ya nini? Ya ruracio.
Ilikuwa ratio. And it ran its course.
Ruracio ya brother.
Ratio inafanyiwangwa nini taxation?
Hiyo ni gift.
Hiyo ni gift. Sasa hata gift mtafikia.
Hiyo ni gift. Haifai kutaxiwa.
Hamfai kufikia gift.
Yeah, it's a gift.
Yeah.
Unaona yule jamaa mwenye alikuwa na ruracio ya 21 million. Alifungua group, WhatsApp group ya watu 900. Unajua hata hapo ndipo nilijua, haya kumbe limit za WhatsApp group ziliongezwa. Fungua group ya watu 900 akaokota 21 million.
So unatengeneza community to 1 million.
21 million kwenda kununua madam.
Hiyo familia ya madamu wanataka nini? Wanataka kuadopt a bouncing old guy, nitanyoa ndevu. Hiyo familia unajua sasa wako na kakiru.
Sasa hata wewe unajua ukiadoptiwa unaweza sasa pia uolewe na Muhindi. Kuna story nilikuwa naambiwa jana. So in Indian culture it's the girl's family that pays dowry.
Dowry.
And in the Kikuyu culture it's the guy's family that pays dowry. So in this scenario, it was an Indian guy Who had married a Kikuyu chick.
So wote wana expect zinangoja.
Sasa family zote sasa. Sasa hii familia.
Wote wameshikania bunde. Nani atanini kwanza? Nani atafuruku?
Who will blink first?
Will blink. Ukiblink imeenda.
Ukiblink imeenda.
Sasa hapo ni wakubali tu wapeane tu free. Like to cancel out.
Hapana, ni mketi tu muulize nyinyi mnachukuanga nini. Muulize hao wengine nyinyi mnachukuanga nini? Haya.
Mi siwezi jibu nikiwa wa kwanza, no. Niseme 21M, wao waseme wanachukua 31M.
Ah, unajua ikuangi nini, si do.
So 10M nafaa kuwape.
Haikuangi monetary, inakuanga ni tokens tu, ni venye siku hizi zinakuwa na monetary value.
Yeah, ni sasa Wahindi ni spices.
Unajua Wahindi huwezi wapelekea ng'ombe.
Mungu manze, huwezi cheza na God hivyo.
Jesus.
Sasa huko unapenda. By the way, wait, by the way, come to think of it, how do they quantify their dowry?
Yeah. I have no idea.
Hapo maybe maganji juu.
I think ni maganji mainly. But hiyo ya Wahindi naonanga kama ni kuchezwa. Familia ya dem itoe maganji ndio dem atoke kwao aende kuishi kwa kina hii jamaa. Alafu jua wanaishingi, it's a community.
Close knit.
Yeah.
Ah, but si ni family, it's a family thing.
Si hapana.
Sina kwa cousins to can
Unajua sasa sisi tukitoa ruracio tunatoa huu dem kwao akuje ishi kwetu.
kwao. But wale si ni kwao bado kwote.
Hapana.
Si cousins nini?
Hebu ndio unaongea vibaya.
No, like acha kucheka. No, it's a serious thing, like ama si inakuanga nini?
Nini?
Si for them they have no issue with ni intermarriages. Like si intermarriages, hii ni internal.
Hiyo nini? We would go at internal affairs.
Si intermarriage, because I think,
We would call it nini? We would call it incest.
yeah.
But for them, for us we'd call it incest.
No, for us we would call it that because kwetu tunaona kaa ni nini, but for them
Hiyo ni incest. For them, it depends.
so
I think it depends on the family. There's some families that are okay with it. Some are clearly not.
oh,
Yeah, so it's not at a clear cut.
si kila nini.
Yeah. Plus kitu ingine interesting inakuanga ya Wahindi ni kuna Wahindi Hindus, kuna Wahindi Islam, kuna Wahindi Christians. So even the religious implication of even the culture could have its own nuances.
Ah, yeah. But mi upendanga, sijui mbona I like their culture in a way. Kiplani, you see the aspect of their culture where they have each other's back. I don't know, I feel like we can really borrow a lot from that.
It's like it's kitu ilikuwa inasemwa na, is it American Indians? Like the, not the red Indians, the Indians from India who reside in America. When walienda huko, they have something in their culture, I don't know what it's called, but they will buy from one of their own even if it's more expensive and not as good.
Yes.
Just ndio umsee mnabuy na mnambash, ambia hii kitu yako badilisha hapa na hapa na hapa na hapa, na hii kitu yako ni expensive lakini bado nitabuy.
Unamwambia ukweli.
So they continue building their own up to a point umsee sasa anaweza compete na global brands.
Yeah.
Yeah.
Sisi ni noma.
Which we don't
Sisi ni noma, boss.
sisi sasa tukijua wewe unauza sasa kwako ndiko hatuwezi nunua.
Unaona venye watu waliamua siku hizi, kuna time watu walikuwa wameamua violence, like I'm selling something, maybe I'm selling something and hata si expe, siuzi expe. And then the same quality is in these main big chain nini, sitaki kutaja anybody, like big chain stores.
Stores, yeah.
So you find, but it was a very, it was, you can look at it in both ways. You find I'm selling item A at 150 bob, ama tuseme punch at 500 bob. Then huko inauzwa maybe the same 500 ama hata 600, tuseme 500. So mimi
I would,
Friends, unakuta a friend badala ya buy from me, the quality is the same, everything is the same, badala ya kuja buy from you, anaenda ana buy huko.
Anabuy the large.
Yes, and then hiyo weekend anakuwa na nini, Ruracio ama emergency.
Ako na emergency.
Sasa unajua hawezi pigia big chain nini.
Eh, bro. Hawezi pigia big chain, big chain hata hawamjui.
Ni aje bro, mazee si uniokolee thao.
Wewe ndio unarudi, wewe ndio unarudishiwa ngori.
Sasa like if you gave this guy business, angepata pesa ya anaweza kusupport in case you need. So sasa inaweza kuwa sometimes it can be fair. Kwanza ukijua mtu amekufanyia hivyo na anajua your product the same na ameenda, unaweza mtuma tu aende huko big chain na awatumie email, SMS na aweke kwa groups.
Unaenda tu. Aenda tu big chain. Hiyo shida huko hata huwezi chukua kitu on credit.
Hiyo ni wizi.
Hiyo ni wizi. Huwezi chukua niseme ati nitalipa next week.
Five finger discount.
Ah! Ay, ay, ay.
Unajipata uko ndani, boss. So I think it's a thing of culture that very many cultures can borrow.
Alafu sasa kuna nini? Kuna story ilinibamba. So sasa hivi venye dola iko ngapi sasa hii?
Is it 150 something?
Close 148, 153, depending na who is your nini, who is your dealer.
148 to 153 hapo hiyo range.
So apparently venye shilling imeweaken hivyo, insurance companies wana opt ku write off gari za accident, kwa sababu kwa zile za kitisha spare part kufufua hii gari ni more expensive kuliko kununua mpya.
Wah,
Hata ukifufua itakuwa more expensive kuliko ile pesa yenye nitaiuza.
bado hey, una write off, una nini, sum insured.
So na write off. Sasa mimi ile kitu ilinibamba zile gari zenye zinakuwa affected: Mazda, Honda, BMW, Mercedes na Volkswagen. So the impact is less on Toyota and Nissan models.
Of course. Sasa Toyota surely engine ukiingia Grogan na 10K ukiwa serious utapata. Hizo parts unabuy na nini? M-Pesa balance. Jamaa anakuambia anakuuzia mataa. Unataka taa moja. Nakwambia badala ya nikuuzie taa 1500, wewe toa 2K nikuuzie mataa yote ya hii gari ujiekee.
Nikuuzia yote mbili, eh.
Yote ujieke yange hiyo ingine.
Umetaja hivyo nikakumbuka Safaricom.
But by the parts zimekuwa.
Safaricom waliongeza M-Pesa limits balances to 500K. Kwa zile za yaani unajua unaweza nunua gari. Unaweza nunua gari na M-Pesa.
Leo nashika nini na M-Pesa very fast. Gari mzuri sana.
Fiti sana, gari fiti sana, local used, KK something, KB huko.
Lakini sasa venye economy iko before ifike hiyo, before to utilize. Ushaiona vitu zenye ziko hapo, yes they are there. It's good you know they are there, but hauzitumii. It's better ikue na huitumii than ikose na uhitaji. So inakaa surely ni 500 kile.
So hiyo ilikuwa nini? Like a very, man, kitu ni detailed. Oh, niko mbali sana, Mr. Producer. I think I'm having too much of a good time.
Yo, unakuwa excited.
So sana. Unakuwa excited unarukaruka. So hiyo ndio ilikuwa like a very lengthy, it's been lengthy, very lengthy recap of the week. But the low light of my week was kulikuwa ni judge.
It's been a crazy week.
Hii kitu nilionanga TikTok. Judge alikuwa anasema in her whole life the youngest addict ashaiona is a 4-year-old, not 4 years, 4-month old alcoholic addict. Imagine mtoto yako 4 months, hata hajafika miaka ya kuwa weaned,
Hata
is already an addict.
kakikosa kupiga nini kana
Kanaanza ma withdraw katoto 4 months. So when the judge was reviewing the case, she asked the mother, "Yo, why mbona unapea mtoi pombe?" So the mom was like, Yeye ni lady of the night. Ndio apige hii shughuli.
Anauza mapenzi.
Yes, mapenzi per se, lakini she's selling a service. Yeah.
Yeah.
So ndio apige hii shughuli na ako na mtoi, ezi acha mtoi hivyo tu. So inafika 6, anapiga mtoi tot ya vodka.
Lazima adoze.
Mtoi anazima. Ile njaro yenye huyu mtoi anazima, ataamka the following day saa 2 asubuhi. So hatasumbua. Piga hivyo daily, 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 daily. In 4 months the child was an addict.
Haezi doze bila tei.
Hawezi function bila tei. So they had to take the kid to rehab.
Sasa mtu hii,
Imagine. Mtu hata hajui kuongea.
imagine mtu yuko akitoa nini withdraw symptoms wewe.
Shapelekwa rehab. Hata sasa unajua withdrawal symptoms zake mingi sasa zitakuwa tu kulia tu.
Crazy. Na kako on tu yani mtu ya doze.
Na kako tu on, akaezi dose.
Na unajua no, nini hiyo ni majusi ndio?
Ni huku, huku.
Ni huku. Cause I know there's some time back kuna mtu aliwahi niambia, okay, the times I was interacting with, nilikuwa nafanya hizi stories za blog sana. So I was interacting with a lot of people. So somebody once told me venye wanapeanga mtoi chai mob ana dose. I don't know if it works ama ni nini. Sisemi mwende mjaribu, by the way. I was told wanapea mtoi chai mob. So sijui how it goes.
Chai
Kana kunywa chai sana kana dose mpaka morning.
si ni stimulant.
Imagine, I don't know. I think kwa comments maybe tutaambiwa.
Labda tutachanuliwa tuambiwe
Maybe there is a science behind it. How does tea ina induce sleep ama ni kakishiba kana, but hiyo si ni temporary sana cause chai, I mean
induce sleep. Unashiba tu ulale ndio usikie umeshiba alafu.
a few minutes ushakojoa, ushaiti, ishaisha.
We.
I don't know.
Yeah, so such is life.
Yeah.
Tough, but lakini ni kubaya siku hizi. Haya.
Hey, recap manze, hiyo ni recap is a whole episode, boss.
Hiyo ni recap. Ni mzima bana. Hata ndio tunaanza, hata hatujaguza topic ya leo.
Tujaguza topic ya leo.
Hakuna kitu hata tumefanya. Hiyo ni kujuliana tu hali, Waingo umekuwa aje?
Sasa si ni
How has been your week? Da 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 da. Simple. Haya, sasa kuna story nilikuwa nafaa kuwachapia. Na
ile director alikuwa apeane ruhusa. Alikubali.
hapana, alikataa.
Ah, boss.
Alisema one of the parties there is a good friend of ours. So let's first of all tumuombe ruhusa. Ndio tuone kama atakubali. Yeah. Yeah. Akikataa, nipate tu kando nitakupigia story. Shida sasa ni kuiweka tu juu hapa inaweza enda.
Hatuwezi nini,
Hapa ikiamua kuenda inaweza enda bana.
unaona venye wazito wamekuwa wakifanya hiyo episode.
Sasa fanya hiyo kitu bana. Very nice, very nice.
Hiyo episode it's flying out nini.
Tunafurahi, tunafurahi. Yeah, it's doing well.
Sasa mpaka unajua nilisikia watu wakiteta ati sionekani, sijui kani.
Eh?
I think too. Manze next week, like, let's do something about the light. Ilinikumbusha back in nikiwa campus. I was very green. Then a friend of mine ilikuwa okay, mi at that point nilikuwa nafikiri ni compliment. Aliniambia nikismile nakaa Njahi. Imagine how dark you have to be.
Au mtu alikutu.
It's okay. I guess your message nilitumiwa to go. Unakumbuka to go?
Oh, We. Hii to go ilikuwa tu ya matusi yani.
To go ilikuwa no. But that ilikuwa, it was weirdly interesting.
Ah, it was so much fun.
Ama ni venye hatukuwa na options.
Hatukuwa na options. The other option was what?
So manze Facebook ilikuwa weird.
Facebook. Umetaja Njahi nikakumbuka nini?
The reason why in most Kikuyu functions, the celebration ones, kuna kuanga na njahi. Ni juu kikaangalia kana kanga kamtu keusi kana smile.
So kananika.
Ndio maana hakuna function ya nini inakosanga njahi.
Ndio watu wa
As in, ni the only one yenye inanga njahi inakwanga mazishi.
Juu tena nao watu wakianza kuanza kusmile huko nayo.
Unless ni mazishi ya mchawi ama mwizi.
Kuna by the way haezi.
Ah. Sawa.